Yeah. Ni wakati mwingine na ni siku nyingine tunakutana hapa hapa ndani ya Swahili Online HD, na kabla ya yote ni kuulize kitu kimoja. Katika maisha yako wewe ulishawahi kukutana na mkasa ambao wa kuweza kukutana ama kuingia katika 18 za mwanajeshi wewe? Ulishawahi kukutana na mkasa kama huo ukaingia katika 18 za mwanajeshi ama wanajeshi na kipi ambacho kilikutokea? Ni adhabu gani walikupatia ama na nini na nini ambacho kilikutokea ambapo ulipoweza kuingia huo msala wa mwanajeshi? Tunafahamu bwana, wanajeshi wao huwaga watu wa kuserious sana, watu ambao hawataki mchezo mchezo, na endapo tu utayakanyaga ama utaingia katika 18 zao, basi wataweza kukufunza adabu. Na hili ndilo ambalo limetokea pale Konde Gang chini ya Harmonize Jeshi, kama ambavyo huwa anapenda kujiita mwenyewe Jeshi, na mara kadhaa hupenda kutumia mavazi hayo ya kijeshi katika mitoko yake mbalimbali, shows mbalimbali na vitu kama hizo. Ni kama slogan yake pia, anapenda kuwa msoja, anapenda kuwa mwanajeshi japokuwa ni mwanamuziki, na hii tu ni labda ni kutokana na ukakamavu wake na hivi ama vile. Sasa ule ujeshi wake bwana Harmonize umekuwa mpaka katika masuala ya maamuzi. Inasemekana hivi karibuni bwana katika birthday ya Anjella Queen wa Konde Gang pale kuna mambo ambazo zilienda ndivyo sivyo. Hizi ni habari kutoka chini ya kapeti, chini kabisa, kutoka katika idara nyeti pale Konde Gang, zikisema kwamba siku ya pati hiyo, kwa maana ya usiku wa pati hiyo, kuna mambo zilienda ambazo ndivyo sivyo, zikimuhusisha Ibra pamoja na Anjella, kitu ambacho kimefikia katika makao makuu hayo na uongozi huo kuweza kutoa maamuzi magumu sana kwa Ibra. Na inasemekana kiti cha moto pale kwa Ibra Konde Gang. Sasa sijui maamuzi yatakayoweza kutolewa ni yapi. Tuendelee kuvuta subira na tuendelee kusubiria kile ambacho kitatokea, na kila kile ambacho kitatokea basi mimi nitakujuza hapa ndani ya Swahili Online HD. Kwa hiyo maamuzi ya jeshi yatakuwa ni yapi kutoka kwa kijana huyo Ibra na Anjella tutafahamu. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubaki na sisi ili uweze kupata update zote ambazo zinatokea. Yeah, kama bado huja subscribe basi fanya kubonyeza subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu hapa hapa ndani ya Swahili Online, na kila kitu kitakuwa kiko clear kabisa, kila kitu kiko HD kama ambavyo mambo huwa yanaenda. Kwa haya na mengine mengi basi nikukumbushe tena na tena na tena, kwa wewe ambaye bado hujabonyeza subscribe, bonyeza subscribe ili tuweze kwenda sawa zaidi.